Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa taarifa niliyoipata kuhusiana na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aenda kwa jina la Spika Ndugai, ni kwamba ameweza kujiuzuru, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba spika huyu kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Sasa kupitia tweet ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa barua ya wazi ambayo imeandikwa na Spika Job Ndugai. Iliweza kuweka barua hiyo ambapo nitaisoma kama ifuatavyo, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimewasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Tanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya Spika John Ndugai. Sasa tunaona watu wamekuja hapa kutoa maoni yao kuhusiana na hii tweet ya mheshimiwa wetu, alikuwa spika wa bunge, sasa hivi ameamua kujiuzuru. Mmoja kaandika, bunge muoneni huruma babangu. Mwingine sema ni muda mzuri sasa baba yako awapeleke Galilaya na Bethlehem. Mwingine akaandika mwingine akasema kesho tutasikia yupo Chadema na amekuwa makamu mwenyekiti wa chama. Hii dunia kwani yetu, basi ni swala la muda tu. Akisema pengine labda kutakuwepo labda na kuelekea kule Chadema. Haya, kwa hiyo pia Millard Ayo kupitia Instagram page yake ameweza kushare hii habari na ameweza kuandika kilichotokea na ameweza tu kuainisha aliyoandikwa kwenye barua, na pia tunaona ameweza kuelezea jinsi ilivyokuwa, na tunaona ameandika ukurasa wa Twitter la bunge umethibitisha kwamba Job Yustino Ndugai amejiuzuru nafasi ya uspika katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo taarifa hiyo imesema leo Januari 6 ameandika barua kwa katibu mkuu wa CCM. Kwa hiyo tunaona ni breaking news. Mwingine akasema safi kabisa cheo kitu bwana.